Sanga tona emani ya munjale beni.
Na unachoka.
Ale mwana wa ulambo.
Mwana wa ulambo. Ole bonge.
Ole bonge.
Bonge.
Ibuchiwa mzee Jofa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ele balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ngano yako la to yaule ndewe tafadhali sana aite chini aite make makala mose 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 aite bila dana basha atolinde bene bene ete bile ibate apana tomango tenda bitolinda la na toli munenda la iya talolela kwali na bale bose bake ba bale mo chakole la to chakole ibane ba député to chakole ko bile na to ba mutu etela time itu.
Jambo na karibu mpeni mfuatiliaji wa channel ya kwetu. Ninayo matumaini huko salama salimini popote ambako naendelea kutizama na kukaribisha kufuata habari zetu za leo. Leo tutakusogezea habari toka huko Kivu Kaskazini pamoja na Ituri ambako vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FRDC viliwasilisha Jumanne hii ya Mei 2 mwaka 2023 kwa waandishi wa habari wapiganaji 12 kutoka vuguvugu la kigaidi la M23. Kulingana na Luteni Kanali Njike Kaiko Guillaume, wahusika hawa wa jeshi la Rwanda lililofunikwa na M23 wanatuhumiwa kushambulia kikosi cha Burundi ambacho kilikuja kama sehemu ya jeshi la kikanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika eneo la Mushaki, zaidi ya kilomita 35 magharibi mwa mji wa Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa Luteni Kanali Njike Kaiko akiwatambulisha wahalifu wao kwenye vyombo vya habari.
Aujourd'hui, nous tenons à vous présenter ces éléments M23, supplétifs de l'armée rwandaise, qui, malgré le déploiement de l'East African Community Regional Force, les M23 et leurs parents de l'armée rwandaise ont attaqué dans le profondeur de Mushaki les contingents burundais. Informés de la situation, les forces armées de la République démocratique du Congo les a neutralisés. Et je tiens d'ailleurs à vous présenter quelques-uns qui font partie des éléments des forces armées de la République démocratique du Congo qui ont fait défection au sein de l'armée loyaliste pour se retrouver de l'autre côté. Et nous avons mis la main et nous avons repris les armes. Ce que vous devez savoir, c'est que les forces armées de la République démocratique du Congo respectent bel et bien les cessez-le-feu voulus par les accords des chefs d'État de l'East African Community. Mais qu'à cela ne tienne, nous n'allons céder aucun centimètre de la République démocratique du Congo. Vous avez aussi ce qu'on nous présente comme population, Bouvier, sur qui nous avons trouvé des armes. Donc ils sont utilisés aussi par l'armée rwandaise et LM23.
Na upande mwingine watu wawili wauawa ikiwemo mwanamke na mwanaume hiyo siku ya kwanza ya Mei Mosi mwaka 2023 kijijini Sesa ndani ya groupmenti ya Bandavilemba tarafani Irumu mkoani Ituri. Ni kundi la gaidi la ADF ndilo limeshakiwa kutekeleza tukio hilo. Watu hao walikutwa mashambani wakifanya shughuli zao za shamba, ndipo magaidi hao waliwafikia na kutekeleza mauaji hayo. Huyu hapa mratibu wa shirika linalotetea haki ya binadamu mkoani Ituri, Bwana Christophe Munyanderu, tumsikilize.
Kila siku tunaendelea tukisema kwamba kama huyo adui ADF hawataweza kusema wanaweza kuanzisha maoperation za kumfyeka, ataendelea kuwa akiwaua watu. Mtaweza kujua kwamba kwa tariki 1 ya mwezi wa 5 tumeweza tena kuwapoteza ndugu zetu mbili ambao wale wahuni wa Uganda wanaozaniwa kwamba ni ma ADF wameweza tena kuwaua watu kunako mji ya Sesa, na hiyo mji ya Sesa inapatikana kusini mwa mji kuu ya Komanda kunako barabara nambari 4 Ni takriban kilomita 16 ambapo huyo adui aliweza kujitokeza na aliweza kukuta wa ndugu zetu wakiwa shambani. Na kwa kweli wakuu viongozi ambao wanakuwa nayo mamlaka ya kuweza kupigana na adui, tunajiuliza ni kwa nini mpaka sasa hakuna hata maoperation fulani ambazo zimeweza kuanzishwa ili waweze kufuatilia, ili waweze kumpiga huyo adui. Unajua, wakati wanapongojelea adui anje kuwaua watu ndipo wataweza kumfuatilia. Kila siku tunazoea kusema kwamba hiyo haitaweza kumaliza huyo adui, waweze kuwa naangalia namna gani ya kufuatilia huyo adui, waweze kumsukuma mbali, na hata kwa kumsukuma mbali sio suluhisho, waweze kumpiga, kumfyeka ili waweze kummaliza. Lakini kama hakutakuwa ma operation usuja, mpaka sasa hatujui kama itaweza kuanzishwa siku gani, kwa sababu watu wanaendelea kufariki, lakini raia ilizani ya kwamba ma operation ndizo zitakuwa suluhisho ili waweze kumaliza hii mambo ya mauaji ambayo inaendelea kufanyika na hao wauni wa Uganda na wale wote ambao wanakuwa nyuma yake. Lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho kimeweza kufanyika, na kama hakitaweza kufanyika kwa kusema wanaweza kufyeka huyo adui, ni kusema kwamba tutaendelea tukiwapoteza wandugu zetu. Hizo maoperation ambazo raia wanangoja, hatujui kwa nini mpaka sasa wapende kuzianzisha ili waweze kuletea wa raia usalama. Unajua kwamba huyo adui kila siku tunasema kwamba anazunguka, anatoka ngambo ingine anavuka kwingine ngambo na anawaua watu, lakini hakuna kitu fulani ambacho kinaendeka. Na jeshi zetu walisema wanaenda kufuatilia ili waweze kuangalia namna gani waweze kukamata hizo mili za wale wa ndugu zetu, lakini ilishindikana kwa sababu huyo adui alikuwa amechungana na hizo mili za wandugu zetu ambazo walikuwa wameua, na alijua kwamba wa civilian, yani wa raia wataenda kukamata hizo mili ili aweze kuangalia tena namna gani aweze kuongeza idadi ya watu ambao wataweza kuua. Lakini kitu ambacho kiliweza kushangaza ni wakati jeshi walipowakuta pale wakaweza kupigana nao, na mpaka sasa mili za wandugu zetu hazizatoka mahali ambapo waliweza kuwaua, na inatuletea huzuni kubwa kwa sababu mili za wandugu zetu kulala porini, na tulizani ya kwamba wakati jeshi naingia huku kwenda kupigana itaweza kutusaidia sisi kama raia tuweze kukamata mili za wandugu zetu ili waweze kuzikwa, lakini mpaka sasa mili zimeweza kubaki hapo na hatujui kama tutaweza kufanya tena nini ili tuweze kwenda kukamata hizo mili. Lakini kwetu sisi kama raia, ili ambayo tutaweza kuomba kwa wakuu viongozi wa jeshi waweze kuangalia namna gani ya kuanzisha mapambano na huyo adui ADF, waweze kumpiga ili usalama iweze kurudi. La kama hiyo kupigana na huyo adui haitakuwa, ni kusema kwamba tutaendelea tukiacha huyo adui aendelee kuwa akizunguka na kuwaua watu ambao watakuwa wakiwakuta kila siku shambani mwao. Na ndio maana dawa kabambi ya kuweza kumaliza maneno ni kuangalia namna gani ya kuanzisha maoperation za kuweza kumfyeka. Maoperation Usuja UPDF FARDC, kwa nini mpaka sasa hawapendi kuzianzisha? Lakini na watu wanaendelea kufariki kwenye barabara nambari 4 na hata pembezoni za barabara nambari 4 watu wanaendelea kufariki, na utenda kuta kwamba idadi ya wandugu zetu ambao iko nafariki iko naongezeka, na hatujui kama ni mpaka lini ndipo wataweza kuanzisha hizo operation za kuweza kumfyeka huyo adui ADF.
Ifahamishwe kwamba kundi hilo la gaidi la ADF kutoka Uganda liko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka 2014 hadi sasa linaendelea kutekeleza vitendo vya kigaidi kwa raia wasiokuwa na hatia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na upande mwingine, hali ya usalama yaripotiwa kuwa si shwari ndani ya mji wa Kiwanja tarafani Rutshuru mkoani Kivu ya Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kisa cha hivi karibuni ni kile cha wafanyabiashara watatu kupelekwa pasipojulikana na watu wenye silaha wanaoshukiwa kuwa magaidi wa M23. Licha ya mji huo kushikiliwa na vikosi vya EAC, MONUSCO pamoja na magaidi wa M23. Huyu hapa Eme Mkanda Mbusa, kiongozi wa kijiji huko tarafani Rutshuru, naye alikuwa na haya ya kusema kutokana na tukio hilo.
Kiwanja leo inakuwa contrôlée na EAC, MONUSCO na M23, na jeshi yetu ya Kongo iliweza kuondoka, iliweza kukimbizwa na M23 wakati waliweza kuingia hapo, na tutajulisha tu kama kwa leo watu wanakuwa kidnappés magharibi Kiwanja, kaya yenye iko resa iko jeudi passé, wa commerçants watatu waliweza kuwa kidnappés Kiwanja wakati walikuwa wameweza kufunga maduka yao, na waliweza kutoka kwenye pori 24 heures après kulipa plus de $5000 wale wote watatu. Tunajulisha kama kwa leo M23 ambayo ilisema imeachia EAC mji wa Kiwanja Inaonekana kwenye tenue civile, wanaweza onekana wakijulikana kwa masura wakivaa tenue civile. Na mgini ya Kiwanja leo imekuwa infiltrée sana, insécurité imekuwa mingi. Ikikuwa magharibi watu wanaibiwa, watu wanaingiliwa manyumba na hata vile mashamba wa mama wamebakwa. Ni kusema macentres de santé za mingi zinaenregistrer plusieurs cas ya watu ambao wamekuwa violés, wale wakiwa wamama wanaolima kahunga na sehemu za Mabenga. Huku Mabenga tunajulisha kama kuna kwa wasije Rwanda ambao hatujua walitoka wapi, wanaolima mashamba ya watu huko. Na vile vile kuna watu wengine wakifananishwa kama Wanyarwanda wanakata makaa na ukipeleka sehemu za Uganda na Rwanda. Na hii yote tunalalamikia gouvernement iweze kufanya haraka nguvu iwezekanavyo ili amani iweze kurudi. Juma jana the event of 5 ya hii mwezi wa 4 ambayo inaisha, watu zaidi ya 60 waliweza kufariki wakiuawa kama nyama kwenye eneo za Kaza Roho. Hii ni mashamba inayopatikana sehemu za Bambu na sio mbali na Kiwanja. Leo usiku kuamkia leo siku ya kwanza Pakabaya kuna ngombe 14 ambazo ziliweza kukua pillées na watu wa M23. Kabaya inapatikana Rumangabo, sio mbali na kambi ya Rumangabo kwenye groupement ya Kisigari, 50 km au nord de Goma. Tunalilia wakuu viongozi hasa wa Kinshasa waweze kutukujia msaada kututosha ndani ya hii hali ambayo tunaishi ndani ya tarafa la Rutshuru. Balkanisation inaenda ikionekana polepole na gisi wako wanaacha M23 ijiorganiser, na hiyo itaacha wanafika hata kukamata mji wa Goma. Tunaomba Mungu atusaidie Kinshasa iweze kukamata madisposition ya kupiga huyu adui ambayo anayokuwa M23 na waweze kumkimbiza. Hii EAC ambayo mnaona haitatusaidia kwa kitu. Ingekuwa mzuri Kongo ijitoshe kwenye EAC kwa sababu Kongo haitaganye kitu na hatuganye kitu kwenye hiyo mkutano wa EAC.
Ifahamishwe kwamba eneo hilo la Kiwanja lilikuwa chini ya umiliki wa magaidi wa M23 baada ya kufukuza jeshi la taifa FRDC. Baada ya magaidi hao kuondoka, wameacha mji huo mikononi wa vikosi vya EAC na MONUSCO. Na ni hapa kabisa tunafikia mwisho ya machache tuliyokuandalia. La kwangu jina Banza Alain Taxis. Unaweza kulike, kusubscribe na kushare channel ya kwetu ukiandika The JoFa Media kwenye ukurasa wako wa YouTube.